Ziara hiyo ya Dr. Shein inatarajiwa kuanza kesho tarehe 21 na kumaliza tarehe 27 Januari mwaka huu katika nchi hizo za UAE, ambapo ataanza ziara yake kwa kufanya mazungumzo na mtukufu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, mrithi wa mtawala wa Abu Dhabi na naibu amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi vya UAE nchini Abu Dhabi. Akiwa mjini Abu Dhabi, Dr. Shein atakutana na Mheshimiwa Mohammed Saif Swaid, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa maendeleo ya Abu Dhabi, Abu Dhabi Fund for Development. Atatembelea mji wa nishati Masdar, atatembelea jumba la kumbukumbu la Louvre, msikiti wa Sheikh Zayed pamoja na sehemu ya kihistoria ya Wahat Al-Karama. Aidha, Dr. Shein atafanya ziara Abu Dhabi na kukutana na kufanya mazungumzo na mtukufu Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, makamu wa rais na waziri mkuu wa UAE na mtawala wa Dubai. Rais Dr. Shein akiwa Dubai atatembelea maeneo huru na bandari ya Jebel Ali. Atakutana na jumuiya ya wafanyabiashara, wawekezaji wenye viwanda wa Abu Dhabi na kutembelea mji mpya wa kisasa wa Nakheel pamoja na mradi wa Palm Jumeirah. Katika nchi hizo za Umoja wa Falme za Kiarabu, Dr. Shein pia atafanya ziara mjini Sharjah na kukutana na kufanya mazungumzo pamoja na mtukufu Dr. Sheikh Sultan Mohammed Al-Qasimi, mtawala wa Sharjah. Akiwa Sharjah, Dr. Shein atatembelea katika eneo la shughuli za uvuvi la East Fishing Processing LLC. Atatembelea shamba la ng'ombe wa maziwa la Al Rawabi pamoja na kutembelea mji wa michezo wa Dubai. Sambamba na hayo, Dr. Shein pia atafanya ziara Ras Al Khaimah na kukutana pamoja na kufanya mazungumzo na mtukufu Sheikh Saud Saqr Al Qasimi, mtawala wa Ras Al Khaimah, pamoja na kutembelea eneo la kampuni ya utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia ya Ras Al Khaimah RAK Gas. Katika ziara hiyo amefuatana na viongozi mbalimbali akiwemo mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein, waziri wa ardhi, maji, nishati na mazingira Salama Abu Talib, waziri wa fedha na mipango Dr. Khalid Salum Mohamed, waziri asiyekuwa na wizara maalum Juma Ali Khatib, pamoja na mshauri wa rais masuala ya ushirikiano wa kimataifa, uchumi na uwekezaji Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa. Mwingine ni katibu mkuu Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko Juma Ali Juma, Balozi Mohamed Haji Hamza, kaimu mkurugenzi idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa upande wa Zanzibar, pamoja na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya uwekezaji vitega uchumi Zanzibar ZIPA Salum Khamis Nasor na watendaji wengine wa serikali. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatarajia kurejea nchini Jumamosi tarehe 27 Januari 2018. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, Dr. Shein ameagwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama, pamoja na wananchi walioongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.